Tukuregesha hapa Nairobi moja kwa moja, tukupeleka aliko mwenzetu Melita Oletenges ambaye anahudhuria ule mkao wa Kenya Kwanza umeanza asubuhi na wamekuwa wakikutana na Wakenya wanaoishi na ulemavu.
Ole Tenges.
Je, hali zao za kiuchumi zitaangaliwa vipi na serikali zinazotarajiwa kuja? Melita.
Na barabara kabisa mwenzangu Lofty, ni kweli ulivyosema kuwa naibu rais William Ruto alikuwa na mkao na watu wanaoishi na ulemavu katika uwanja wa Ngong Racecourse, lakini tumefululiza hadi katika kaunti ya Kajiado ambapo wanatarajiwa kufika hapa kuendesha mikutano ya kisiasa katika maeneo tofauti ya kaunti hii. Kumbuka kuwa ziara yake kaunti ya Kajiado inajiri tu siku chache baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga vilevile kuzuru eneo hili. Kumbuka kuwa kila mtu anavuta upande wake kuhakikisha kuwa anajikusanyia au kujipatia kura katika uchaguzi wa Agosti 9 ambapo uchaguzi unatarajiwa kufanyika. Niruhusu nizungumze na wawili watatu. Ninaye mgombea ugavana wa chama cha UDA Katoo Ole Metito. Shukran sana kwa kujiunga nasi katika NTV. Pengine swala nzima pana, watu wangependa kujua pengine kwa nini jamii ya Maa kwa mara hii wameamua ni UDA na kwa nini pengine ni ahadi gani ambayo tunayo katika chama cha UDA.
Shukrani. Kwa majina ni Katoo Ole Metito, governor candidate chama ya UDA kwa hii kaunti ya Kajiado. Na vile umesema, tunatarajia kinara wetu wa chama ya UDA ambaye ni naibu wa rais Mheshimiwa William Ruto atafika tu baada ya lisali moja saa hii, atahutubia hapa Kajiado Town, na sisi jamii ya Maa na hata kaunti kwa ujumla tumefurahishwa na chama ya UDA, sera zake, na ni kwa sababu ya mambo mengi. Wacha niseme tu mawili. Moja, ni chama ambaye inakuja chini kuuliza wananchi mngependa kufanyiwa nini. Hivi tu majuzi tulikuwa na mkutano ya delegates 2,000 kwa hii county. Mheshimiwa Naibu